Refresh.
Jana tulikuwa na story kuhusiana na producer ambaye pia ni msanii Zest kwa tuhuma za kumpatia ujauzito moja kati ya video vixen maarufu kwa jina la Sonia, and then later on akaja akamtelekeza na kukataa ule ujauzito. Sasa as usual, jana tulisikia kwa upande wa Sonia na leo tunataka kusikia kwa upande wa Zest, majibu yake ni yapi?
Unajua sema labda pengine ameniangalia mimi ameniona kama mnyonge hivi. Kwa sababu hawa mavixens tunajua mishe zao. Mavixen bwana, unajua mara nyingi sana wanakuwa wenge wenge. Ushaelewa. Kwa hiyo mimi Kinyamwezi tu nilikuwa nasikilizia nione kama kweli, lakini unafikiri mimi naweza nikakataa kwamba kweli ile pale anaweza kaa na mimba ndio ikawa ni yangu. Mimi siwezi kukataa. Umeshaelewa? Nakubali, lakini kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukielewe kwamba tatizo watoto wa mjini, yaani mjini mwingi unashindwa kuelewa kwamba kweli mimi maana watu kibao. Kwani video ya kwanza yangu kufanya video kibao. Anaweza kaa pengine tu anataka atembelee upepo. Huwezi kujua.
Sema nilichokipendea na Mungu akubariki. Angekuwa mwingine angekataa kabisa, angepisha, simjui ni nani, wa wapi, kafanya nini. Ila wewe
Mimi siwezi kusema simjui wakati nimefanya naye kazi.
na umefanya naye mapenzi pia.
Da, sasa hapo ni mapenzi. Ghafla.
Mbona uongei?
Na tafakari bado.
Ni mara nyingi.
Yes, inaweza kawa ni mara nyingi pia. Sikatai, inawezekana ikawa hivyo fresh, lakini siwezi, sina uhakika nalo sana, labda ngoja nijaribu kuangalia, kufikiria vizuri zaidi, maana enough pia limenishtua.
Sawa bwana, fanya umpigie simu, ufanye naye mawasiliano. Mtoto wa kike akiwa kwenye hali kama hii anahitaji upendo, anahitaji kutuliza akili. Mtoto asije akacheza vibaya tumboni, ukamtafutia matatizo mtoto wa watu. Mtoto wa watu ana familia, ana babake na mama yake, ana ndugu, asije akapotea wakati bado sisi tunamhitaji na wasanii wenzako wanamhitaji kwenye video zao.
Sawa. Nimekuelewa brother.
Kwa mara ya kwanza nipe mkono kwanza. Hongera sana.
Nashukuru.
Umekubali ujauzito.
Sasa hapo ndo sina uhakika.
Refresh.